Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mwamoyo Hamza anakusomea mkusanyiko wa habari zaidi kwa ufupi.
Iran imejibu kurejeshwa kwa vikwazo dhidi yake na Marekani kwa kufanya mazoezi ya jeshi la anga na kukiri kwa Rais Hassan Rouhani kwamba taifa lake linakabiliwa na kile alichoita hali ya vita vya kiuchumi, hatua ambayo inaongeza mvutano baina ya Marekani na Iran. Vikwazo hivyo vinamaliza mafao yote ya kiuchumi ambayo Iran ilipata baada ya makubaliano ya mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 na mataifa makubwa duniani. Vikwazo vipya vya Marekani vitaumiza zaidi sekta ya mafuta ya Iran ambayo ni muhimu kwa nchi hiyo katika kuinua uchumi wake. Sarafu ya Iran imepungua thamani kwa kiwango kikubwa na kusababisha bei za bidhaa muhimu nchini humo kupanda kwa kasi. Twitter imesimamisha akaunti ya shekhe mmoja wa Pakistani aliyebandika matamshi ya uchochezi dhidi ya hakimu, waziri mkuu na jeshi baada ya kuachiliwa huru kwa mwanamke mmoja Mkristo aliyekuwa akishutumiwa kwa kutusi dini ya Kiislamu. Maafisa wa serikali wamesema serikali ya Pakistan iliomba mtandao huo kuchukua hatua dhidi ya akaunti ya Sheikh Khadim Hussein Rizvi. Chama cha kiongozi huyo wa kidini TLP kimelaani kufungwa kwa akaunti hiyo ikisema ni njama za wapinzani. Mamia ya wanachama wa chama hicho waliingia mitaani mjini Karachi Jumapili kupinga kuachiwa huru kwa mwanamke huyo. Mume wa mwanamke huyo ambaye bado anashikiliwa Pakistan ameomba nchi za magharibi zimpe hifadhi. Maafisa wa Uturuki wanadai kuwa Saudi Arabia ilituma timu ya watu wawili wasafishaji kufuta ushahidi wa mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi katika ubalozi mdogo wa nchi hiyo mjini Istanbul, na kuongeza kuwa ni ishara kuwa maafisa wa juu wa Saudi Arabia walikuwa wanafahamu kuhusu mauaji hayo. Nalo gazeti la Sabah linalounga mkono serikali ya Uturuki limeripoti kuwa wataalamu wa kemikali walitumiwa katika kazi ya kufuta ushahidi wa mauaji ya Khashoggi kabla wachunguzi wa Uturuki kuruhusiwa kuingia katika ubalozi huo. Gazeti la Sabah limewatambulisha wataalamu hao kwa majina kama Ahmed Abdulaziz Al-Janabi na Khalid Yahya Al-Zahran. Wakati huo huo, watoto wawili wa Jamal Khashoggi wametoa wito wa kutaka mwili wa baba yao urudishwe nyumbani kwao. Katika mahojiano na shirika la habari la CNN, Sala na Abdallah Khashoggi walisema kwamba baba yao alikuwa mtu jasiri na kutaka arejeshwe mara moja. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana na rais wa Cuba mjini Pyongyang na kujadili kile walichosema ni masuala muhimu kati yao kuhusu hali ya kimataifa. Ziara ya Miguel Diaz-Canel imekuja huku mazungumzo baina ya Korea Kaskazini na Marekani yakiwa yamekwama na siku chache kabla Marekani haijaanza kutekeleza nia yake ya kuiwekea Cuba vikwazo vya kiuchumi. Uhusiano wa Cuba na Marekani ulirejeshwa mwaka 2015 wakati wa utawala wa Rais Barack Obama baada ya karibu nusu karne nzima, lakini umezidi kuharibika katika utawala wa sasa wa Rais Donald Trump.